Fresh Code.
Penzi furaha, penzi huzuni, mguu sawa mguu pande. Ah, mm. Waweza ona kama mwangaza, kumbe mbele giza. Haijawahi onekana, ila moyoni ndo yanaishi. Ni kweli hayana maana, sasa kwa nini sisi wabishi? Ukiona
Yeah, bana, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia pindi moko la kijanja hapa town. Inazungumzia Fresh Code, sehemu moja tu ambapo tunazungumzia zile stories za mitandaoni, lakini pia hapa tunakupa na zile exclusive interview kwa watu muhimu sana ambao watakuwa kidropping kupitia studio zetu hapa za Fresh Code kupiga nao story mbili tatu. Mimi naitwa Jackson Jambe, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, kama imekaa safi kabisa. Nyuma ya kamera Josephine Tito ndo anasababisha tunang'aa till day one. Bana, sisi tunang'aa kupitia kioo cha Wanaharakati TV. Yeah man, bana, leo tumepata bonge moja la exclusive interview kupitia Fresh Code. Tupo na mtu muhimu kabisa, atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia ni kitu gani ambacho anakifanya up this time amedondoka kupitia mjengo wa Fresh Code. Yeah man, bana, mambo vipi?
Bwana poa sana kabisa kabisa.
Sana. E bana, nakutazama live kupitia Wanaharakati TV na hii hapa inaitwa Fresh Code. Wangependa kufahamu majina yako, lakini pia unajihusisha na kitu gani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Rajson Hero na ni mwanamuziki, najihusisha na music na muda mrefu kidogo katika music, japokuwa sijawa mkubwa, lakini nina muda mrefu na ni mzoefu katika tasnia hii ya music, yeah.
Okay, sawa. Watu ambao wanakutazama this time, umewatambulisha kwamba we ni mwanamuziki, wanakupata kupitia ngoma gani ambazo umeweza kuzifanya this time kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava?
Ngoma ya kwanza kabisa ambayo niliwahi kuifanya ni muda mrefu kidogo, kama mwaka 2016 17, nilifanya na msanii mmoja ambaye anaishi Ujerumani, pia ni Mtanzania, anaitwa Emmanuel Austin, ambaye pia ameshafanya kazi na Ne-yo, ameshafanya kazi na The Game.
Niyo yule ambaye alifanya kazi na Diamond Platnumz, Mario.
Yeah, ni huyo huyo ndio ambaye amefanya naye kazi, lakini pia amefanya kazi na The Game. Ni mtu mkubwa sana na ni mwanamitindo mkubwa, ni dancers mkubwa wa huko German na chuo kikubwa cha dancing, lakini aliona kipaji changu, nikaja nikafanya naye kazi inaitwa Mapenzi Digitali, muda mrefu ilibang kidogo kipindi cha nyuma ya.
Okay, sawa, unaniambia kwamba we ni msanii ambaye ni wa muda mrefu kidogo, umefanya ngoma mbalimbali kali, lakini unasema kwamba bado hujatoboa. Ila hapo unanipa hofu kidogo kwa sababu umefanya na mtu mkubwa, mtu ambaye amefanya ngoma na Ne-yo all over the world wanamfahamu, mshikaji mnyama kabisa. Imekuwaje umefanya kazi na mshikaji lakini up this time bado haujafika katika ile mapo ambayo unatamani kuweza kufika? Ni jamaa kupi support ama ni kitu gani kipo under the carpet?
Jamaa kwa kunipa support, kiukweli amenipa support, hususan kwa kile kipindi alijaribu kunisupport sana. Isipokuwa kila kitu nafikiri wakati mwingine kinasema kina wakati wake na huwezi kulazimisha mambo yaende haraka haraka. Umeona? Kwa hiyo inawezekana mbele nikaja kupata kitu kikubwa zaidi, na kwa sababu ninaamini kupitia mziki wangu ninaofanya na kazi zangu ni nzuri, kwa hiyo naamini Watanzania watanipokea siku moja, wataelewa nini ninachokifanya.
Okay, sawa, ningependa kufahamu sasa, katika mziki wewe uko katika upande gani? Bongo Flava, hip hop ama wewe unaimba miziki aina gani?
Mimi naimba Bongo Flava. Yeah, ndo nimebobea zaidi huko kwenye Bongo Flava, Mabaibuda haya, sijui manini, yote yani Bongo Flava kwa ujumla ndio mimi ninaimba.
Okay, sawa. So kwa watu ambao wangependa kufahamu sasa, umetuambia umefanya kazi na mshikaji kibongo, sasa ni msanii gani ambaye ushaifanya naye kazi mkubwa ambaye anafahamika kupitia mitandao ya kijamii, platform mbalimbali, lakini kama bado kuna mtu ambaye tayari unatamani kufanya naye kazi, tuchane kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV.
Of course, kwa Bongo sijafanya na msanii yoyote mkubwa. Sijafanya na msanii yoyote mkubwa, lakini natamani kufanya kazi na wasanii wa Bongo. Endapo nitapata nafasi ya kufanya nao kazi, nitafanya nao kazi, nitafurahi sana. Mfano kama kwa hawa wanadada, natamani sana nifanye kazi na Phina au namuita Saraphina. Ya, kufanya naye kazi yule nafikiri nitafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini pia kwa wasanii hao wengine wa kiume, kwa kweli wakina Jay Melody, wakina nani, hao wote ni watu ambao mimi natamani kufanya nao kazi, kwa sababu ninaona muziki wangu unaendana na muziki yao wanaoifanya.
Yeah.
Okay, sawa. Changamoto ni zipi ukiwa kama ni msanii wa kitambo lakini katika hustling za kutoboa kuna ugumu fulani hivi ambao unaupata? Changamoto ni zipi? Ni mashabiki kwamba wana watu wao special, maybe utokee WCB, Konde Gang, labda Kings Music ndio atakupa nafasi, ama unahisi ni sisi tu wenyewe hatueleweki kwa mashabiki na ndio maana tuna delay kusikika?
Bana, changamoto asikudanganye mtu yoyote. Mziki unahitaji hela. Mziki unahitaji hela. Utakapokuwa uko na pesa unaweza ukafanya wanasema promotion ya kutosha. Umeona, kwa sababu ukienda redioni kunahitajika pesa, ukienda studio unahitaji pesa, ukipeleka kwenye TV unahitaji pesa, video ufanye unatakiwa utoe pesa. Kwa hiyo mziki kwa kifupi unataka pesa. Msanii ili mradi uweze kuona muonekano, lazima uwe na pesa ya kufanya ubadilishe nguo, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, kama unavyojua maisha ya wasanii, mshanifahamu. Kwa hiyo mziki kwa kifupi unahitaji pesa. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anaweza akanidhamini, mimi ninaamini ni mtu mkubwa sana, kwa sababu talent ninayo na ninajua kuimba, ninajua kuandika. Of course kama baadhi ya kazi nilivyokuambia nimeshaandikia wasanii, baadhi ya wasanii, kama kuna msanii mmoja yupo Kenya pale, nilishamwandikiaga kazi moja, anaitwa, wanamuita Mondi G. Mondi G kazi yake ikawa inapigwa pigwa sana kwenye ma TV, lakini pia hata Emmanuel Austin, kazi ile ya kwanza niliandika mimi yote tukafanya pamoja, na kazi ya pili inaitwa Long Time niliandika mimi akaifanya yeye. Kwa hiyo yani talent ninao, sema ile support ya kusema kwamba mtu aweze kutia hela ndio ambayo ninaoikosa. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye anaweza kutia hela, mimi ni mtu mwingine, ni dunia nyingine bro.
Lakini wanasema kwamba nafasi kama hizo hapo, sponsor, watu wenye pesa, watu ambao wapo katika kiwanda, kuwapata tu kama nyinyi ni mpaka nyinyi muweze kwenda kupiga hodi. Let's say ukibaki nyuma, tunamfahamu Harmonize, alihustling kumpata Diamond mpaka akampata, mwisho wa siku kamuimbia akampa vionjo Diamond na kumpa nafasi WCB. Kwako ulishai kupiga hodi Konde Gang pale ama Next Level ama WCB, ama ni bado tupo home unasubiria one day Diamond apite mtaani kwako ajue kwamba kuna mshikaji anaimba akuchukue? Aso zako ni zipi?
Ya, kiukweli sijawahi kwenda kwenye sehemu kubwa kama hizo, kama kwenye hizo Konde Gang labda au hiyo WCB na sehemu nyingine. Inawezekana pia ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo labda vinanichelewesha kwa sababu sijaenda hizo sehemu, lakini naamini kupitia huu mziki wangu unapokuwa natia kwenye, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, kwa angalau kidogo inaturahisishia. Mtu anaweza usimfate, lakini akabahatika kupita kwenye mtandao akakuona, na siku zote kitu kizuri kinajiuza wanasema. Kwa mtu anaweza akaona, huyu dogo mbona hivi, akaanza kukufuatilia, mwisho wa siku akakutafuta, then mkafanya kazi, au akakwambia basi naweza nikakusupport kutoka hapa ukaenda hapa. Yeah.
Okay, sawa, kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV tunakuwa tuna dakika moja. Dakika moja ni sehemu ambayo tukikutana na msanii bwana, tunampa nafasi, anaua kinoma noma, yani tunasema anachinja hapa. Sasa mimi bwana nataka nikupe option hizi mbili. Yani hapa nitakutajia wasanii wawili, then utachagua ngoma ambazo unahisi kabisa utaziweza, utapita na cover, then tutakupa nafasi sasa uimbe ngoma yako kupitia Fresh Code. Hapa bwana tunaye Alikiba lakini pia tunaye Harmonize. So ni msanii gani ambaye ungependa kuimba ngoma yake na ni ngoma gani ambayo ungependa kupita nayo na cover?
Mimi ningependa nipite nyimbo ya Kiba.
Alikiba, ngoma gani hiyo?
Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza. Huko nyuma hukumu, hukumu zilishanikumba, kwa mateso ya kung'ang'ania kupenda sipopendwa. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasona mipaka. Ananikanda huku mabegani, ananishika na hapa. Masaji mgongoni, yananilevya makopa.
Ya bana, umeua sana, umechinja kinoma noma kupitia Fresh Code. I thought messages za kuwa nyingi sana, zile comment za kinyama kabisa. Sasa tunakupa dakika moko kupita na ngoma yako ambayo unahisi kabisa ukichinja bwana, ile utu na utulivu tunaweka pembeni, then watu wanakuwa na discuss sasa ngoma yako.
Sawa sawa.
Dakika moko hii hapa mzee wangu, tuue kupitia kioo cha Fresh Code Wanaharakati TV.
Okay.
Hayajawahi onekana ila moyoni ndo yanaishi. Ni kweli hayana maana ila kwa nini sisi wabishi? Ukiwa peke yako ndani ndo yanayokutoa machozi, hadharani unaigiza furaha. Kwa nini mapenzi, kwa nini mapenzi, kwa nini jamani? Kwa nini mapenzi? Ah, kumbe hapapo ni hapa. Kumbe hapapo ni hapa. Yani hapaponi. Hiyo ngoma inaitwa Hapaponi kwa sababu kuna wakati utakuwa na furaha, kuna wakati utakuwa na huzuni. Kwa hiyo hapa hajawahi kupona hata siku moja. Yeah.
E bana, Paponi ni moja kati ya ngoma kutoka kwa Mnyamwezi ameweza kubless nayo kupitia Wanaharakati TV, na hii hapa inaitwa Fresh Code. As I told you previous time ni kwamba Fresh Code bwana ni pindi moja la kijanja sana kupitia mitandao ya kijamii at this time, kwa sababu unyama ni mwingi, lakini pia mambo ambayo yanafanyika humu ndani bwana ni mambo fulani hivi ya utofauti kabisa. Yote tulikopo na mnyama hapa amepita na cover ya utu na utulivu, lakini pia Hapaponi mwanangu moja kati ya ngoma kali sana. Yo, maneno ambayo ungependa kumaliza nayo kwa washikaji ambao wanakutazama kupitia Wanaharakati TV
Wanipokee na sasa sitaki kupoa kwa sababu nilipoa muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi nimerudi, nataka back to back kama hiyo naanza hiyo ngoma ya Paponi. Next week nitakuwa tayari ipo kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wategemee kwamba kuna kazi nyingine kubwa zinakuja nyingi nyingi nyingi.
kupitia digital platform wanakupata kwa majina gani?
Rajson_hero Instagram, Facebook Rajson Hero, YouTube utanipata pia kwa Rajson Hero.
Yeah, man bana, hapa naitwa Fresh Code, mimi naitwa Jackson Jambele Busy Man, unaweza kuniita hivyo, ikawa imekaa safi kabisa. Yo, tunawaka kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV. Nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba zinatoka zile clip fulani hivi za kinyama kabisa, na tunakwenda kuwa kupitia digital platform. Nazungumzia YouTube ni Wanaharakati TV, Instagram ni wanaharakati_TV. Until next time, that's it for today. Tomorrow can I say bana, John Nas kupitia Fresh Code ndani ya Wanaharakati TV.